Shooting bao la kwanza, RUVU Shooting 1, Yanga 2. Jesse John.
Nimeeleza pale wakati unaniulizia kuhusiana na Emmanuel Martin, mchezaji mzoefu kwa upande wa RUVU Shooting, amecheza Yanga Afrika pia anaifahamu vilivyo. Ameongeza kasi kwa upande wa winga ya kushoto, ameupata mpira katika semi seko, ameangalia mabeki wa timu ya Yanga amekaa namna gani, ameuvuta tena kidogo kama hatua mbili hivi, akamwangalia mlinda mlango akimweka upande wake wa kulia, akaachia blockbuster missile, goalkeeper METACHA Mnata, mipira kama ile inamshinda sana na unajaa ndani ya kimia kule nyavu ndogo.
Shaka imewapa nguvu ya kuweza kupambana zaidi RUVU Shooting kuweza kuweka matokeo sawa. Yanga bado anaongoza bao 2-1.
Bao la pili wanapata hapo vijana wa timu ya RUVU Shooting, sikutegemea ile METACHA Mnata namna gani. Bakari Nando Mwamnyeto anampokea METACHA na mdeo, wewe vipi bwana? Ilipigwa kule nyavu ndogo, imekwenda kule chini. Nani amefunga bao ile? Hata sijamuona vizuri hapa.
Ulomi, jezi nambari 20.
Uromi yule.
Nilisema mwanzo kabla ya mechi hii kuanza kwamba Ulomi ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana, kusema kwamba ulimshuhudia mara kadhaa na kweli ameamua mpaka sasa Yanga 3 RUVU Shooting 2. Pia METACHA pia naye la kwake naye Jesse.
METACHA alifanya uzembe pale mkubwa sana. Haya ndio mechi inayokuja, yani huwa inatokea mechi inayokuja adaki tena yeye. Utaniambia.